Yo yo rafiki, kama kawa kama dawa. Leo tupo kwenye feri ama boti, tunaelekea Hisingen ya. Kwa hiyo hapa sasa hii kwanza inaenda Lilla Bommen, alafu inarudi inaenda Hisingen moja kwa moja. Kwa hiyo kama kawa kama dawa, tuangalie. Hiyo ni meli ya wanajeshi kama mnavyoiona, meli kubwa sana ya kijeshi imepaki hapo kwa lolote lile. Naona makombora na nini, lakini hatuombei hivyo vitu, au sio? Tunaombea utulivu na amani. Kama kawa kama dawa, tunaelekea Lilla Bommen. Unaona huo mjengo mwekundu huo hapo unaonyesha huo mjengo unaitwa Lips Tower. Sijui kwa nini wakaita Lips Tower, kwa sababu wamepaka rangi nyekundu. Haya, ndio hivyo. Na ukiangalia kwa mbele kabisa pale kuna daraja lile, unaona lile daraja linakuwaga meli zikipita linafunguka, sababu juu inapita matram na mabasi na magari. Kwa hiyo lakini ikitaka meli kupita linafunguka, linapita. Technology, watu wamekuza technology vizuri. Kwa hiyo hii ni Göteborg. Kija hapo kati hapo ndio town center. Yeah. Hapo ndio town center.
Lilla Bommens hamn.
Sasa hii ndio tumetoka pale tunaingia Lilla Bommen, alafu inarudi Hisingen. Meli mzuri. Angalia kama hapa ni sehemu ya paki pikipiki, baskeli. Sio. Ndio upande huu ni siti za watu wawili wawili, upande ule kule. Upande huu ni siti za mtu mmoja mmoja, anakaa hapo. Safi. Leo tena imekuwa vizuri, hamna watu wengi, naweza kurekodi. Maana saa nyingine unarekodi kukiwa na watu ni mtihani, mtu anaona kama unamrekodi. Kwa hiyo hapa kama hivi unaiona hapa ndio unaweka tiketi yako pang. Ushanunua tiketi yako ukiwa na ile kadi unagonganisha pale, mwendo mdundo. Nadhani pia ipo sehemu ya kuscan, sababu kuna wengine wanatumia tu simu, hawatumii kadi kama kadi moja kwa moja. Lakini nadhani kuna sehemu pia ya kuscan, kama sikosei, siioni, lakini kama sikosei ipo. Au mtu akishanunua inajulikana amenunua, hata kija wale watu wa control kuangalia, anajua anayo tiketi. Ona meli hiyo na ile pale ndio hilo jengo nililowaambia linaitwa Lips Tower, kitu kama hicho, au Lips House. Kwa hiyo hapa sasa hivi tunaingia Lilla Bommen. Sasa hapa Lilla Bommen na pale nilipopandia mimi nilikuwa na rekodi, kumbe nilikuwa na rekodi hewa. Sijaminya kitu cha kurekodi. Sasa hapa ndio tunaingia ni yani, ukishuka hapa upo town center, umeona pale ile pale unaiona, yani wazumie kidogo muone hii jengo hapa kubwa hili. Kuna jengo hapa kubwa hapa. Unaona kama bendera nyingi zile kule ya. Sasa ile jengo linaitwa Northstar kama sikosei, Northstar ama Northstar. Kwa ile jengo ni jengo la ni mall yani. Ni mall. Hapo ukiingia maduka kila kitu utapata, supermarket hapo hapo kila kitu. Ni mall yani, mall moja kubwa sana. Ingia upande huku ndio mayachi na nini, kama ile video ya juzi niliwaambia, nilikuwa nawaambia okay, hizi ndogo ndogo pia zinakuwa ni mayachi, ama niliwaonyesha zile ndogo ndogo, hii kidogo kubwa. Yeah. Kwa hapa Watu wanashuka, napanda wengine, inarudi sasa inaenda Hisingen. Hiyo hapa ilipo sasa iko town center. Yani hapa nikiteremka nikisema naenda hivi pale ni town center, hapo Central Station iko pale mbele. Sio majengo mazuri kama kawaida. Huyo ndio dereva wetu kama mnavyomuona. Unakuwa anaelewa hawa ni watu wa vlog. Muona ametoa pistol lapu na dole, au sio? Kwa sasa tunarudi tena ndo tunaelekea Hisingen. Huko tunapotaka kwenda. Na rafiki yangu tunaenda kumtembelea huko kidogo. Ameniambia kuna kijimziki mziki. Acha tuende tukasikilize, maana ile jua la sama la mwisho mwisho, unajua sama ndio bye bye, tunaelekea mwisho mwisho. Kwa hiyo naenda ku just enjoy. Maana hizi siku mbili tatu nilikuwa kidogo hali yangu sio mzuri, nilikuwa naumwa. Nashukuru leo nimetoka, niko vizuri, nimeamua kuwarekodia. Toka siku ile niliporekodi ile part 1 nilikuwa ninaumwa, mpaka leo ndio nimetoka. Shukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Kwa hiyo tunarudi tunaenda Hisingen. So ukiangalia unaona hichi kituo ndio kituo nilichopandia. Kwa hiyo nilipopanda hapa, kumbe inarudi tena town Lilla Bommen, alafu tena ndio inarudi hapa, alafu ndio inaenda Hisingen. Lakini sio mbaya, ningekuwa nimepiga hesabu toka mwanzo ningepandia kule, ningeisubiria kule toka mwanzo, lakini sio vizuri kupata kutembea tembea kidogo kuona hapa na pale, au sio? Kwa hiyo ndio kituo hichi nilichopanda, Stenpiren Centrum, unaiona pale. Uzuri wa tiketi zao, ukinunua tiketi, yani unanunua tiketi moja tu, lakini hiyo tiketi unaweza kupanda basi, unaweza kupanda treni, unaweza kupanda boti, yani ili mradi kule unapotaka kwenda, usafiri wa aina yote uliokuwepo unaweza kupanda kwa tiketi hiyo hiyo. Na sio habari ya kwamba ukitaka kupanda boti na tiketi yake, ukitaka kupanda sijui basi na tiketi yake, ukitaka kupanda treni na tiketi yake, hamna hiyo. Tram, train, basi, boti zote ni tiketi moja unatumia. Acha tuendelee, niwaonyeshe ninapoenda. Yeah. Sasa hivi watu wameshakuwa wengi, kuwaonyesha inakuwa mtihani, watu wanaona kama unawarekodi, na sheria huwezi mrekodi mtu bila kujua, japo kuna mambo ya YouTube, lakini huku bado mtu anaweza kukukomalia ikawa ni kosa. Ile boti pale unaiona inaenda ile inakuwa mara nyingi ni watu wamelipia wanazungushwa kwenye mji huo. Yeah. Hapo ni sehemu za viwanda, makreni ya kuteremsha makontena. Ile jengo pale, jengo refu sana sana, wanasema ni katika pengine jengo refu kati ya Sweden na Denmark na Norway. Hili ndio jengo refu. Sijui mnaweza wale wazoefu zaidi mkanielewesha kwenye comment, lakini ndio nilivyosikia hilo jengo hapo mnavyoliona, unaliona jengo refu sana na ni jipya, sio la siku nyingi.